Kuhusiana na sifa zinazopendeza kwa muadhin, sifa za sunna zile, tukaona kwamba awe mwadilifu, mwaminifu, awe amebaligh, mwenye akili timamu, awe anafahamu nyakati za sala kuingia na kutoka kwake, ili asije akakosea. Lakini pia awe na sauti kali na nzuri, awe amesimama na kuelekea kibla, pia aingize vidole vyake au ncha za vidole vyake katika tundu za masikio yake. Pia akiadhini aadhini kwa utaratibu, asifanye haraka haraka sana. Hiyo haraka inatakiwa iwe katika iqama. Kimukhtasari tuliangalia sifa hizo, na leo biidhnillahi azza wa jalla tunaangalia almas'alatu rabi'a, mas'ala ya nne ambayo inaeleza fi sifati aladhani wal iqama, kuhusiana na sifa ya adhana na iqama, yani namna inavyotakiwa paadhiniwe na pakimiwe vipi. Wanatuambia wanawazuoni kaifiyatul adhani wal iqama, namna ya kuadhini na kukimu. Nasema walahuma kaifiyatun, na hizi adhana na iqama zina namna mbalimbali, ziko namna mbalimbali za kuadhini na kukimu. Waradat biha an-nusus an-nabawiyya, zimekuja katika dalili na maandiko mbalimbali ya hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani hakuna aina moja ya hii adhana, kuna aina nyingi zimepokewa, lakini hii ambayo tunayo adhini katika miji yetu na miji yote takriban au mingi ya duniani ndiyo adhana iliyokuwa ni maarufu zaidi na ndiyo mashuhuri zaidi. Wa minha, na miongoni mwa namna hizo zilizokuja, ma jaa fi hadithi Abi Mahdhura, ni ile hadithi iliyokuja kupokewa au iliyokuja hadithi ya Abi Mahdhura radhiyallahu anhu, ya kwamba anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam allamahu al-adhana binafsihi, kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alimfundisha sahabi huyu adhana yeye mwenyewe. Yani Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alimfundisha Abu Mahdhura adhana yeye mwenyewe, kamwita. Na kisa chake ni kwamba kama kilivyokuja kiurefu kidogo, kama ilivyokuja katika Sahihi Nasai, Sunan Nasai, anasema kwamba lamma kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yani pindi alipotoka Mtume sallallahu alayhi wasallam min Hunain, kutoka katika vita vya Hunain, anasema kharajtu ashira ashara, nilitoka mimi nikiwa ni wa kumi katika watu 10, min ahli Makkah, katika watu wa Makka, natlubuhu, yani tukiwakusudia hao, yani tukimkusudia Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake. Fasami'nahum yuadhinuna bis-salah, anasema tukawasikia wanaadhini kwa ajili ya sala. Kwa hiyo faqumna nuadhinu nastahzi'u bihim, anasema sasa na sisi tukasimama tukawa tunaadhini kama tunafanya mchezo hivi, au watu 10, sawa, akiwemo Abu Mahdhura. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, qad sami'tu fi haula'i ta'dhina insanin hasani as-sawt, yani kwa hakika nimesikia katika hawa watu 10 mtu ambaye ana sauti nzuri sana, nimesikia huko. Fa arsala ilaina, kwa hiyo Mtume sallam akatuma kwamba tuitwe. Sisi tulikuwa tunafanya kama mchezo tu, tunaadhini.
Lakini Mtume sallam akasikia zile, akatwita akasema qad sami'tu, au anasema fa arsala ilaina faadhanna rajulun rajulun wa kuntu akhirahu. Anasema kwa hiyo tukafika kwa Mtume sallam tukaadhini pale mtu mmoja mmoja, anataka ajue ni yupi yule ambaye ana sauti nzuri zaidi. Anasema wa kuntu akhirahu, anasema na mimi nilikuwa ndo wa mwisho katika wale watu 10. Anasema faqala hina adhantu, akasema sasa wakati nilipoadhini, taal, njoo hapa. Faajlasani baina yadayhi, akanambia nikae mbele yake, mbele akaniweka hivi, mimi niko hapa, yeye yuko hapa. Famasaha ala nasiyati, akapangusa katika utosi wangu. Wa baraka alayya thalatha marrat, na akaniombea dua ya baraka mara tatu. Kwa maana akampangusa utosi wake, kichwa chake, na akamwombea dua ya baraka mara tatu. Thumma qala, kisha akasema, idhhab faadhin inda albaiti alharam, nenda ukaadhini katika ile nyumba ya Makka. Taban hapo ilikuwa ni baada ya al-Fath, ma mji wa Makka tayari umeshafunguliwa na umeshaingizwa katika himaya ya Kiislamu. Tayeb. Kwa hiyo qultu, nikasema kaifa ya Rasulullah, niadhini vipi ya Rasulullah? Kwa hiyo fa'allamani, akanifundisha mimi, kama tuadhinuna alana biha, kama mnavyoadhini hivi sasa. Kwa hiyo ndio ikaja hii katika kitabu chetu hapa kwamba akasema takulu, utasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Hiyo ndiyo adhana aliyofundishwa Abu Mahdhura na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi hiyo taban akhrajahu Abu Daud, ameitoa Abu Daud katika sunani yake na Ibn Majah vile vile, wasahahu Al-Albani fi sahihi Sunan Ibn Majah, na akaisahihisha mwanachuoni huyu Al-Albani katika sahih Sunan Ibn Majah. Tayib, tukizihesabu hizo jumla yani sentence za adhana tutazikutia ziko ngapi? Ziko ngapi hizo mashekhe? Allahu akbar, Allahu akbar, sawa eh? Allahu akbar, Allahu akbar, nne hizo, sawa eh? Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, sita. Ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ngapi hizo? Nane, sawa eh? Hayya ala salah, hayya ala salah, ngapi hizo? 10. Hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, 12 eh? Tayari. Allahu akbar, Allahu akbar, 14. La ilaha illa Allah. Kwa hiyo adhana ya Abu Mahdhura ina 15 jumla au 15 jumla, kwa maana sentesi 15 ndiyo adhana iliyofundishwa au aliyofundishwa Abu Mahdhura, na ndiyo adhana mashuhuri zaidi inayoadhiniwa duniani. Wa amma sifatu liqama, ama namna sasa ya kukimu, fahiya, nayo ni kusema Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, qad qamat as-salah, qad qamat as-salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Hiyo ndo namna ya kukimu, sawa eh? Anasema lihadithi Anas radhiyallahu anhu, hii ni kwa sababu ya hadithi ya Anas radhi za Allah ziwe juu yake. Qala, amesema kwamba amara Bilal, Ameamrisha Bilal au umira Bilalun, ameamrishwa Bilal an yashfa'a al-adhan, kuifanya shufa adhana. Bilali ameamrishwa kuifanya shufa adhana, na shufa maana yake ni kufanya mbili mbili, kama tulivyoona katika hadithi ya Abi Mahdhura kwamba Allahu akbar Allahu akbar ziko nne, sawa eh? Ambayo ni idadi ya shufa. Alafu ukija ashhadu an la ilaha illa Allah ziko mbili, ashhadu anna Muhammadar rasulullah ziko mbili, hayya ala salah hayya ala falah vile vile, alafu Allahu akbar Allahu akbar ziko mbili, la ilaha illa Allah ndio iko moja tu peke yake, sawa eh? Kwa hiyo umira Bilal an yashfa'a al-adhan, ameamrishwa Bilal kuifanya shufa adhana, wa an yutira al-iqama, na kuifanya witri iqama, iqama iwe moja moja ndo witri, illa al-iqama, isipokuwa ile iqama yenyewe, yani ile sentence ya kusema qad qamat as-salah qad qamat as-salah, kwa hakika imesimama swala, kwa hakika imesimama swala. Hadithi hiyo akhrajahu al-Bukhari, ametoa Imam al-Bukhari wa Muslim, wal-lafdhu lil-Bukhari, na hili ni tamko la Imam Bukhari. Kwa hiyo fatakunu kalimatu al-adhani marrataini marrataini. Kwa hiyo maana ya shufa ni kwamba yanakuwa maneno ya adhana ni mara mbili mbili, marrataini marrataini, mara mbili mbili. Wa kalimatu al-iqamati marratan marratan, na maneno ya iqama ni mara moja moja. Illa fi qawlihi, isipokuwa katika kauli yake qad qamat as-salah fatakunu marratayn, itakuwa ni mara mbili mbili. Lilhadithi almadhi, kwa hadithi ambayo imetangulia huko nyuma, sawa eh? Kwa hiyo fahadhihi sifatu al-adhan, sasa hii ndiyo sifa ya adhana. Hivi ndivyo namna adhana inavyoadhiniwa. Wal iqamati almustahabba, na ndivyo ilivyo sifa ya iqama inayosuniwa. Lianna Bilalan, kwa sababu Bilali kana yuadhinu bihi hadaran wa safaran, alikuwa akiadhini katika hali ya ukazi, yani wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo mjini hajasafiri, wa safaran maa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa akiadhini katika hali ya safari pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila an mata, mpaka alipofariki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa yeye ndiye muadhini wake. Wa in rajaa fil adhani, na ikiwa atafanya kurejea rejea katika adhana. Anaitafsiri neno rajaa chini kwa kusema at-tarji' at-tardid, kufanya tarjii manake ni kurejea rejea au kurudia, bimaana, kwa maana ya kwamba annahu yakhfidhu sautahu fi shahadatayn, kwamba yeye anaipunguza ile sauti yake katika zile shahada mbili, sawa eh? Katika shahada mbili anaipunguza. Kwa mfano, anaanza vizuri adhana kama ilivyo kawaida, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sasa akija ashhadu an la ilaha illallah, anasema yeye mwenyewe kwanza ashhadu an la ilaha illallah, alafu tena ndo ananyanyua Thumma yu'iduhuma biraf'i saut, kisha anazirejea kwa kunyanyua sauti, ashhadu an la ilaha illallah, alafu anakuja ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Sawa, hiyo ndio at-tarji', yani annahu yakhfidhu sautahu fi shahadatayn, kwamba anapunguza sauti yake katika zile shahada mbili, sawa. Thumma yu'iduhuma biraf'i sauti, kisha anazirejea Kwa kunyanyua sauti. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Sawa, eh? Tumeelewana vizuri. Hivyo ndivyo at-tarji' ilivyo. Au thanna al-iqama. Kwa hiyo ikiwa ataifanyia tarjih hii adhana, atairejea rejea katika zile shahada mbili, au thanna al-iqama, au iqama akaifanya mbili mbili pia kama adhana, fala bas, hakuna ubaya katika hilo. Ikiwa ataifanya iqama mbili mbili, yani kama vile katika adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Tayari ikiwa ataifanya mbili mbili kama iqama, wanasema wanazuoni fala ba'sa, hakuna ubaya katika hilo. Li'annahu min al-ikhtilaf al-mubah, kwa sababu hiyo ni katika ikhtilaf inayofaa, ikhtilafu ambayo haina tatizo, ni katika siyagh, namna ambazo zinakubalika.